Kwanza mmetua katika mji wa Tanga na hapa katika dimba la Mkwakwani. Kwanza tuanze, hamasa iko vipi kama ambavyo mmetoka Dar es Salaam kuelekea hapa Tanga? Hamasa iko vipi mpaka sasa?
Kawaida sisi wananchi hatuna jambo dogo, tukiamua tumeamua. Kama unavyoona mabasi 50 yametoka Dar es Salaam. Hili hakuwahi kutokea, linatokea kwetu sisi wenyewe. Tunaleta story wenyewe, tunajivunja wenyewe, unaelewa? Yaani tunaanzisha kitu wenyewe, hamna mtu akutufutia.
Mnaweka rekodi wenyewe.
Na tunaiendesha rekodi yenyewe, hamna mtu akutufutia rekodi Dar es Salaam ya Afrika pekee. Na mwandishi tumesema, rafiki anasema nusu fainali ya kwanza, yaani kwa miaka gani au na
Nusu fainali ya kwanza msimu huu, wala nusu fainali ya pili inakuja.
pia kuingia tena fainali au
Hapana, nusu fainali ya CRDB inaanza nyie, bado wanakuja majirani zenu.
mwaka huu sisi tuna fainali na kombe, wenzetu tuna fainali na kombe, fainali tumeingia, kombe tumechukua.
Au fainali
Wenzetu wanazurura, wanazurura na hawana kombe.
Wanazurura wenyewe, washasema kitu, meza inakuja kupinduliwa hapa Tanzania.
Na mimi nachoshukuru Simba, yani mtoto anamfuata baba, anamfuata.
Mtoto
Wewe leta mchele, mchele wangu wapi?
bwana, mimi nimeshangaa bwana, mbona mzigo uko tupu? Mchele hatuuoni. Mchele bwana, mzee mchele alikuwa anatembea na ungo peke yake. Bwana mchele, hebu weka vitu bwana tuvione.
Mchele ni
Weka vitu, hatuja kukuzoea hivyo bwana. Weka vitu tuvione.
wangu. Nikikwambia mwandishi wa habari nibebe wewe, huwezi kunibeba.
Acha bwana. Mbona
Na tayari kuweka pesa na wewe uweke pesa kama
acha bwana. Ile inabidi nijaribu.
saa hii sina mwandishi kama utauweba kuna nani zake.
Mzee mchele mbona kama huna uchafu? Muda wote unapinduliwa.
Hii ni super nice from there, inapatikana Bunju tu na sisi TB tu peke yake.
Inapatikana peke yake.
Na macho ya kawaida wewe mwandishi unaweza kujua ni mchele na ungo, lakini kwa macho ya mbali watu wazee wa mbali wanaweza kaona hapa kuna, usione watu wamekimbia mechi shehe.
Sisione?
Watu wamekimbia mechi tarehe 8. Shehe, Yanga tunaweza kucheza mechi ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Yaani sisi ni kivyovyote. Na ndio maana JKT hawa
JKT waliwashika shati msimu duru ya pili, waliwashika shati mkatoka sare.
nataka niwaambie, sisi tunafungwa au tunatoa sare na mtu ni kwa huruma ya Mwenyezi Mungu.
Acha bwana.
Yaani Mungu sisi mpaka aseme angalau na nyinyi msuruhu. Sisi shehe, mwanaume mzima anakuja anatukimbia. Tunakimbia.
Mechi zimeshapangwa na akacheza au
Sasa imepangwa kwa kiaina gani?
ya aina gani?
Yaani wewe mechi mtu anaamka kwake anapopangia yeye mechi ya siku fulani. Na tarehe 8 kwa nini hawakucheza? Sisi hatuchezi na tuendi. Msimamo wetu hatuchezi na hatuendi no. Sheria inatakiwa zifuatwe, kanuni zifuatwe, na kanuni ina vipengele vyake. Umeelewa? Bado utapitia hapo, utanyoka hapo. Hivyo sasa wenyewe kama wamesema sisi tunacheza tarehe 15, sisi tunasema hivi, kama kuna watu walifanya uhuni tarehe 8, watuambie ni watu wa nani ndio wacheza.
Ndio mnacheza.
Yes sir.
Sio kwamba tena viongozi wajiuzuru, waonesha sababu.
Kabisa. Tunataka kama Yanga sisi tumefanya kosa tuadhibiwe kwa kosa hili, kwa kosa hili.
Okay. Kama ambavyo makosa mengine yanaadhibiwa.
Yes, sio kulifunika kosa. Sasa unapangaje tarehe wakati lile kosa hawajaitatua, hawajajua nani alifanya? Shehe, mpira unajua una sheria zake na sheria zake zinanyooka, kanuni zake, misingi yake, tuifuate.
Mzee Mchele, leo vazi lako lina maana gani leo Tanga hapa?
Ni Waarabu wa Morocco, Waarabu wa Morocco.
Ni wa Waarabu wa Morocco.
Kwenye mawe yale makubwa makubwa ndio sisi tunakotoka kule. Na jana ndio tulikuwa kule. Na uzuri sisi Waarabu wa Morocco hatuchagui uwanja.
Hamchagui?
Kokote kule tunapiga. Hata waseme watupeleke pale Bunju kwenye uwanja wao tutapiga.
Popote? Mnapiga.
Kwa nini wanachagua uwanja, wanang'ang'ania uwanja wa serikali? Si wana uwanja huko, wanasema sisi tuna uwanja si wapi Bunju. Basi watupeleke sisi Waarabu wa Morocco.
Si hauna vigezo ndo maana.
Sasa kama wao si watengeneze wenye vigezo, na sisi sasa kama CAF tumesema hivi.
Sio na Morocco.
Sawa. Najua mna vitendo. Sawa. Tumesema hivi, kama uwanja Uwanja wa Benjamin Mkapa au kiji Yesu, kwa sababu kuna maji mengi mvua Dar es Salaam inanyesha, na wewe umeona Tanga hapa maji kibao. Sasa nataka kutuambia nini? Uwanja wa Benjamin Mkapa, sisi tunawaambia kama uwanja wa Benjamin Mkapa kama mlivyosema, na sisi tunawadhibitishia wa Morocco watoto Tanzania huko, uwanja wa Benjamin Mkapa tunaokaa Tanzania tunawadhibitishia kama kweli uwanja wa Benjamin Mkapa kuna maji na vita havijamalizika.
Morocco
Sasa basi tupelekeni Zanzibar.
Lakini kwa timu ile kwenye kipindi cha pili jinsi ilivyocheza meza zinapinduliwa mzee wangu.
Na nataka nikwambie Berkane hawajacheza mpira na wajua mimi, kwa sababu mimi nakumbuka mwaka 1995 mimi ndo nimeanza kushabikia timu ya Morocco Berkane. Niko mtoto mdogo najua hivi hawajacheza shehe, na ndio maana nashangaa sana Simba walishangilia, wanashangilia kupigwa. Unajua kuna maajabu
Duniani. Unajua wakuja nyumbani haki wake mipango yote ishasetiwa, mambo wanasemaje?
wapi Uwanja wa Benjamin Mkapa ule umefunguliwa, tutaenda kucheza Zanzibar, na Zanzibar ni visomo tu, hamna kufikia kitu. Ule uwanja ule, mimi nikasema uwanja uchimbiki.
Wanasema mechi ya kwanza ulisema hivyo hivyo, lakini wakapata matokeo na wakafika fainali.
Huku nilipoamka hapa Tanga na nimeona mvua, nikasema nitakupeta kweli, naona hali ya hewa inakuwa nzuri safi, Inaruhusu kupepeta kama nawachekesha hawa watoto wa jemedari hawa wasio wao huyu, nataka JKT wachezee mpira ambao hawajawahi kuona.
Inaruhusu.
Unajua sisi level za Yanga Afrika ni za mbali, na ndio maana sisi hivi nataka niwaambie Simba sio kama wanatengeneza Simba sio kama wanatengeneza timu, unaelewa? Wanakwambia wajenge timu, haijengwi hiyo, sio nyumba shehe. Sajili wachezaji
Sasa wamesajiliwa kina Mpanzu mpaka leo mnawatamani
wa mkopo.
Wa mkopo wapi? Eh? Wa mkopo wapi watu wamewaleta? Wanasema mnaweza kuwatamani.
Mimi nishawahi kukaa pale Morocco na Kongo pale Brazzaville pale, yule dogo Mpanzu hana mkataba, na mimi ni mmoja wapo wa msimamizi wa Mpanzu, mmoja wapo wa msimamizi Najua yule hana kabisa, free agent.
Mpanzu Elia. Oh, mambo